Shukran za dhati mwenzangu Nancy Okware. Bila shaka tunakujia mubashara kutoka eneo la Kitengela katika kaunti ya Kajiado. Na ni msururu wa Bao Fever kukumbusha kwamba World Cup iko KBC, na leo tumetua ama tumezuru eneo la Kitengela kuweza kusemezana na mashabiki wa soka. Kumbuka kwamba usiku wa leo tutakuwa tukikutetea kenye kenye mchuano kati ya Ufaransa na Uhispania, na labda nitakuwa nasemezana na baadhi ya mashabiki hapa watueleze ubashiri wao ni upi kuhusiana na mechi ya leo kati ya Uhispania na Ufaransa. Nitakuwa najumuika na baadhi ya mashabiki hapa, labda unaweza kwanza utueleze jina lako alafu ubashiri wako wa mechi ya leo ni upi?
Jina yangu naitwa James Mwakavi, mkazi wa hapa Kitengela. Leo katika hiyo game ya leo, mimi na support France kama ikuwe namba 3. Kwa sababu France kulingana na experience yao, nimeona ikiwa na game yao hata ilikuwa almost iende finals, lakini ni ile mistake tu kidogo. Yeah.
Na tunajua kwamba kesho itakuwa ni fainali kati ya Argentina na Uhispania, sio?
Yeah.
Kwa hivyo unasema kwamba Messi anyakui taji mwaka huu.
Mwaka huu unaona kile tunaweza patia Messi akuwe top scorer, lakini kikombe tupatie Spain. Yeah.
Na leo Uingereza unaonaje?
Uingereza sioni kama Uingereza achukue namba 4 tu. Yeah.
Okay.
Yeah.
Huyu ni mmoja wa mashabiki na mkazi wa eneo la Kitengela, na hii leo tutakuwa tunakuletea huo mchuano katika eneo hili, na labda pia niweze kuungana na mwingine hapa tueleze labda ubashiri wake wa mechi ya leo ni upi. Una support timu gani kombe la dunia?
Yes, kwa majina naitwa Rafael Ongundi, mwanabodaboda Kitengela. Leo tuko na mechi kubwa sana ile ya semifinal ama.
Na that playoff ni atakayemaliza katika nafasi ya tatu.
Oh, sasa leo tuko nyuma ya England. England tutaamini itaenda final.
Kwa nini unafikiria Uingereza itaibuka mshindi leo?
Juu imetoka mbali sana. Sasa hii mahali tumefika. Kesho ni final. Lazima tupate timu mbili ya final kesho.
Na kesho tunajua ni fainali kati ya Argentina na Uhispania. Labda unafikiri ni timu gani itaibuka ushindi kesho?
Sasa ikifika kesho tutakuwa nyuma ya Hispania.
Shukran za dhati. Thank you. Ni baadhi tu ya mashabiki katika eneo la Kitengela. Kumbuka kwamba ni Bao Fever ama msururu wa Bao Fever ambapo tunakuletea mubashara ama kenye kenye mchuano kati ya Uhispania na Argentina katika fainali ya kesho. Na hii leo pia ni mechi ya kuwania nafasi ya tatu, na tutakuwa tunakujuza mengi kuhusiana na jinsi mashabiki wanatarajia katika mchuano wa leo na kesho katika fainali ya Argentina na Uhispania. Na kurudisha kwako Nancy Okware, tutakuwa tunasemezana zaidi kukujisha hali ilivyo katika eneo la Kitengela, kaunti ya Kajiado, na nikukumbusha kwamba kombe la dunia liko KBC Channel 1 na tunakuletea mubashara michuano hiyo. Ni hayo tu kwa sasa, tutaungana baadaye mida za saa 3 usiku.
Naam, shukran sana Fredrick Muoki. Mtazamaji, huyo ni mwanahabari wetu ambaye anatukujia kwa njia moja kwa moja kutoka katika eneo la Kitengela, kaunti ya Kajiado. Bao Fever imetua pale leo hii. Kunayo mechi ambayo tutakuwa tunakuletea moja kwa moja mwendo wa saa 6, mechi ya kushindania nafasi ya tatu kati ya Uingereza na vilevile Ufaransa. Je, ni nani ambaye atakuwa anaibuka nambari 3? Kumbuka ya kwamba fainali itakuwa hapo kesho, ikiwa ni Spain dhidi ya Argentina. Basi mtazamaji, tutakuwa tunakuletea hayo yote hapa kwenye KBC Channel 1. Lakini kutoka kwenye meza ya Dira ya Magwiji, sisi hatuna la ziada ila kushukuru sana kwa kutazama na vilevile wote waliofanikisha taarifa hizi. Jina langu ni Nancy Okware, mtangazaji wa lugha ya ishara leo hii ni Byron Abuli. Tunasema kwa heri.